Zote mafanikio yatokana na Mungu yatakushangaza. Kama huo mpenyo umetokea na Mungu amefanya, mstari ule wa 9 akashangaa. Ukisoma pale 9 anasema maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Nami naomba kwa jina la Yesu Bwana akakushangaza. Haleluya. Nasema Bwana akakushangaza. Unajua hujawahi kushangaa. Mimi nakwambia kulia, acha kulia kilio cha kulia tu. Nikwambia kuna kilio. Unalia kwa sababu unaangalia mjengo ulioujenga, alafu unaangalia elimu yako, lazima ulie. Unaendesha gari ukiangalia, unaangalia gari unaendesha, unaangalia gari unaloendesha, ukiangalia na wewe na elimu yako, lazima ushangae. Na mimi naomba Mungu akakushangaza kwa jina la Yesu. Mpaka na watu washangae kwamba ndio huyu kweli. Una 7 kweli ndio huyu. Mungu akushangaze katika jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako Mungu atakushangaza, Mungu atakushangaza. Mwambie tena, wewe mguse, mwambie Mungu atakushangaza. Haleluya. Mafanikio yanatokana na Mungu. Mungu afanye ushangae katika jina la Yesu. Sio unaona ni kawaida tu, sio kawaida. Mungu anaweza akafanya kitu ukashangaa. Nilikwambia siku moja nilikuwa naomba Mungu. Nilikuwa nahitaji ada ya watoto. Na ilikuwa sina hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12, nilikuwa nahitaji ada. Nilikuwa nimepungukiwa na hela kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naangalia simu yangu imeingia 1,350,000. Nikashangaa. Nikasema huyu ndio nani? Ndio. Kuna kitu kifanyika kwa huyu ni Mungu. Sio wewe. Kwa lazima utashangaa. Mungu akusaidie kwa jina la Bwana. Jambo la 10 la 9.